Labda ningetaka kujua katika maisha yako hata mara moja umewahi kufahamu juu ya wafariji ambao ni wataabishaji? Yaani katika maisha ya kawaida, mahali ambako umepita, na hasa wale ambao wamepita katika kusubiri na kungoja kwa kimya. Katika maisha ya kawaida kuna wafariji wataabishaji. Ni mfariji mtaabishaji. Katika kitabu cha Ayubu ule mlango wa 16 na mstari wa 2. Ayubu mlango wa 16 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Ayubu anasema nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Wafariji wenye kutaabisha. Hawa mara nyingi ni ma best friends, yaani marafiki wa karibu wa kindakindaki ambao wanaweza wakaja kwako na achievement yoyote maisha ya kwako, ili useme ume break through, unapenya, kuna mahali unaenda, ni mpaka utakapojua juu ya marafiki ambao ni wafariji wataabishaji. Ni taswira ya ajabu sana kwenye maisha ya kawaida. Na tunapoangalia falsafa ya maisha, falsafa ya kuishi, falsafa ya kufikia malengo, falsafa ya kuishi wewe, sense of purpose, kusudi la wewe kuwepo, falsafa ya maisha inaunganishwa sana na inatokana sana mafanikio yako na ufaulu wako na kufikia malengo katika maisha yako itatokana ni kwa namna gani kwa neema ya Mungu umefahamu miongoni mwa marafiki zako ambao ni wafariji wataabishaji. Marafiki ambao Daudi anazungumza nao ni marafiki wa ajabu pengine kuliko wale wa kwako. Ni marafiki watatu ambao ni Elifazi, Bildadi na Sofari. Hawa marafiki watatu wa Ayubu waliposikia Ayubu amepata matatizo, waliondoka nyumbani kwao, wakasema twende tukalie pamoja na Ayubu. Walipofika distance ya kumuona Ayubu, wakaona namna ambavyo Ayubu amepigika. Wale marafiki zake kwanza walirarua nguo, wakapiga yowe, wakararua nguo zao, wakachukua mavumbi wakayarusha huko mbinguni, wakajirushia mavumbi, alafu wakakaa chini. Hawa ndio marafiki ambao Ayubu anakuja kuwashtukia, anasema nimesikia maneno mengi mfano wa haya, ninyi nanyi nyote, wewe Elifazi, Bildadi pamoja na Sofari ni wafariji wataabishaji. Unajua ilitokeaje? Walipokwisha kuona taabu ya Ayubu, wakararua nguo zao, wakaketi chini. Walikaa siku 7. Yaani wamekaa siku 7, hawali, hawanywi, hawajibu. Wametulia, wanaitafakari dhiki ya Ayubu mbele ya Ayubu. Sasa unaweza kuona ni marafiki wa namna gani wanaoweza kuja kukaa na wewe katika taabu yako. Kwa haraka ungeweza ukawaamini. Lakini wakaanza mfululizo wa maneno, wakamshambulia Ayubu. Ayubu alipopata majaribu alisema hivi: nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena uko uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni kabla marafiki zake hawajaja. Marafiki walipokuja wakamshambulia nafsi yake kwa maneno, akarudia katika milango mingine. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, nazungumza juu ya waiting in silence, kusubiri katika kutulia. Nataka nikuhakikishie, Ayubu alianza kulaani siku yake ya kuzaliwa. Akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na isihesabiwe katika siku. Alaaniwe na mtu yule ambaye alikuja kumletea mama yangu habari ya kwamba kuna mtoto wa kiume amezaliwa. Akalaani laana kuu. Lakini ni hawa laana hizi Ayubu analaani baada ya marafiki zake kufika, marafiki wataabishaji, wafariji wataabishaji. Lakini ahimidiwe Mungu, kadiri Ayubu alivyokaa na hawa watu, mwishowe akagundua hata I'm wrong. Hawa jamaa Hapana. Hapa anawakonfront. Anawaambia nimesikia maneno mengi miongoni yanayofanana na hayo. Ninyi nyote nimewashtukia, ni wafariji wataabishaji. Milango mbele inayoendelea, nataka nikuhakikishie mahojiano ya Daudi, ya Ayubu na marafiki zake, Mungu aliingilia kati. Ilisikika sauti kutoka mbinguni katika upepo wa kisulisuli, ile milango ya mwisho ya kitabu cha Ayubu. Mungu akasema, akawashambulia marafiki wa Ayubu, akaambia ninyi mmempotosha mtumishi wangu Ayubu na hamtapona, ni mpaka mtoe sadaka Ayubu awaombee kwa Bwana. Nachotaka kuangalia ni kwamba mwisho Ayubu ulikuja kuwa mwisho wenye baraka, akapata vitu vyote. Anasema uteka wa Ayubu ukarudi mara mia, mara elfu, mara nyingi kuliko vile vitu ambavyo alivipoteza. Kufikia hatima ya maisha ya Ayubu na kufikia malengo ya maisha yake yalitokana na kujua na kugundua ambako na mbingu zinajua juu ya wafariji wataabishaji. Sasa swali langu la msingi katika maisha yako, umewahi kujua wafariji ambao ni wataabishaji katika maisha ya kwako? Wafariji wataabishaji, umewahi kuijua faraja ya taabu? Unafikiri ni kila mtu anakufariji? Unafikiri ni kila mtu anakufariji kwa maneno na unafikiri ni faraja? Kuna faraja ya taabu katika maisha ya kwako na kuna wafariji wataabishaji. Je, umewahi kujua juu ya wafariji wataabishaji na namna wanavyotaabisha katika maisha yako? Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Katika Kumbukumbu la Torati Biblia inasema, na alaaniwe mtu yule ampigae ndugu yake kwa siri. Yaani kuna mtu ambaye anakupiga kwa siri. Akiwa na wewe ni mtu mwenye sura ya masikitiko, na utaona hakuna mtu ambaye anaenda pamoja na mimi katika hili. Lakini akiwa pembeni na wewe ndiye anasema, nimempima, nimeona hiyo njia mliotumia haijakolea sawa sawa, mngetumia na njia hii hapa. Anatoa recommendation ambayo ni very bad recommendation kwenye maisha ya kwako. Ngoja nikuambie, mtu mmoja walisoma darasa moja, jamaa akaenda akapanda kwenye kampuni fulani, akapanda sana. Alafu akakutana na rafiki yake, akamwambia, bwana wewe tulisoma wote, tumekesha wote na nini na nini. Akamwambia, bwana mimi nisaidie, sijapata kazi mpaka sasa, nimeshakaa nyumbani, huu ni mwaka wa 10, na darasani ndiye alikuwa anaongoza. Basi lakini nimesikia wewe ni bosi wa mahali fulani, na nimeambiwa pale, nimeona kwenye magazeti hapa na kwenye mitandao pale pana nafasi za kazi, nimeapply, ninaomba kwa sababu wewe uko pale unisaidie. Ni rafiki yake, wamesoma pamoja, amemsupport katika mambo mengi, akaamini ni kweli atamsaidia. Yule bwana akaenda akafanya interview pale, lakini mfariji mtaabishaji asema huyu mtu, yeye ndiye alikuwa kwenye panel ya mwisho ya kufanya maamuzi. Ambia huyu mtu ni kweli mmempitisha, amefanya interview zote vizuri, lakini nimesoma naye hafai. Mfariji mtaabishaji. Alafu jioni anampigia simu tu mara anasema, bwana tumekujadili vizuri sana. Tumekujadili sana na nilikutetea sana kwenye panel. Lakini yeye alikuwa ni kama mtu wa pili au wa tatu wa maamuzi. The top. Top. Akajiuliza, kwa nini huyu mtu anamkataa kwa kiasi hichi? Alafu walipomuuliza una experience naye ya miaka mingapi, anasema nimekaa naye kwa miaka 10 iliyopita. Wale watu wakadauti. Mungu huwa anatumiaga watu, malaika katikati ya watu. Yule ambaye ndio wa final akadauti. Akasema, na kama tena alisema kitu kimoja cha ajabu kwenye falsafa yake, akili yake tu ya uongozi. Anasema katika Afrika wanaokataliwa ndio wanaofaaga na wanaokubalika ndio hawafai. Are we together? Lakini si tu katika Afrika, nafikiri katika Biblia. Kabisa. Maanake Biblia inasema falsafa hii, jiwe walilolikataa waashi litakuwa jiwe kuu la. That is the, hiyo ndio ideology na falsafa ya uongozi. Even si tu Africa, even kwenye Bible, ya kwamba wanaokataliwa ndio wanaofaa na wale wanaokubalika ndio hawafaagi.
Kwa hiyo yule jamaa alikuwa na falsafa ya uongozi, akasema kwa falsafa ya uongozi, ukiona mtu amekataliwa sana na kupingwa na kuandikiwa report chafu, you must ask why. Na why ni jiwe kuu la pembeni ambalo limekataliwa na waashi. Akasema hili ni jiwe kuu la pembeni. Akaamua amwajiri. Akamwajiri. Akaja kazini akaperform to the maximum. Mpaka akainua kampuni na organization na taasisi ikaenda mbali. Mwisho akamuita siku moja akamwambia, hebu njoo hapa. Akamwambia, ninakuomba sana, recommendation ya huyo rafiki yako unayesema ni rafiki yako kindakindaki ni hii hapa. Huyo jamaa alianguka akazimia. Hakuamini kwamba huyu ndiye amenirecommend hivi vibaya. Alafu alipoingia kazini bado anamchekea. Lakini bahati nzuri huyu jamaa aliyekuwa the top of management alikuwa na falsafa ya uongozi. Akamwambia, tafadhali, Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Akamwambia, jihadharini, jihadhari, huyu sio rafiki. Unamuita rafiki, lakini huyu ni rafiki, ni mfariji, mtaabishaji. Baada ya hapo yule bwana alikuja kurun ile organization kama the top of management. Yule bwana alipomaliza mkataba wake alimrecommend yule aliyekuwa amekataliwa, ndio akaongoza organization, akaenda mbali, akaachieve katika goals zake. Lakini achievement yake ilitokana na kujua juu ya mfariji mtaabishaji. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo gumu kwenye maisha, ninawaomba asubuhi ya leo, you must understand, Mungu akupe neema ya kujua rafiki au mfariji mtaabishaji. Anayekufariji uongo, Waswahili wazuri wanasema anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Na akikupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, anakuaminisha hayo mafuta yameingia kwenye ngozi yako, lakini kimsingi yamebakia ndani ya chupa na yana ukuta wa chupa ambaye haiwezi kukufikia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo. Mimi sijui nimeongea na nani, lakini ninajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye umekwama kwa sababu una marafiki wataabishaji. Unaenda kule kuomba tenda, wanakuchafua. Unaenda pale unachafuliwa. Na wengine hata ni viongozi, huku anatengeneza huku chini timu. Kuna timu ziko kwenye mataasisi, zipo kwenye maofisi yetu. Anatengeneza timu ya kukutaabisha, alafu wewe unapeleka mashtaka kwake. Unafikiri kana kwamba atakusaidia, kumbe anaona vijana wangu wale niliowatuma kukutaabisha wamefanya kazi nzuri ya kutosha. Anakufariji tu hapo juu, unajua hata mimi nashangaa kwa nini nakuchukia, lakini chuki ameipanda yeye. Wapo wanadamu wa namna hiyo, lakini ahimidiwe Bwana, siacha kutufunulia. Mungu atatuonyesha marafiki na wafariji wataabishaji. Na ikiwa wale wa Ayubu walidhihirika na mbingu, ninakuombea mbingu zilizomtetea Ayubu zikutetee na wewe. Inawezekana hauwezi kujua, lakini mbingu zilizomtetea Ayubu zikutetee na wewe. Wako wapi watu wachache ambao wanasema mbingu zitanitetea? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Inawezekana ni shangazi, inawezekana ni ndugu wa jirani, inawezekana ni mjomba, inawezekana ni mama mkubwa au mama mdogo, inawezekana ni watu wa familia ambao ndio wameenda kwa waganga wa kienyeji na kuroga hii familia. Alafu ukifika na beo, jamani shangazi yangu pole, pole sana, pole. Yaani sijui kwa nini nateseka hivi. Kumbe jana usiku amelala huko huko. Haujui wala mimi sijui, lakini mbingu zinajua na zitakutetea na utashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Haleluya. Awabariki Mungu Mwenyezi, awaokoe na maadui na marafiki wataabishaji na wafariji wataabishaji. Aliyempigania Ayubu akupiganie na wewe, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.